Unajua next week Daktari Alfred Mutua anakuja Saudi Arabia na tunataka kwanza kumguzia guzia zile vitu zenye zina affect wasichana wetu sana sana Gulf. Msichana anatoka Kenya amesign contract ya housemaid. Yeye ataenda kuwa anafanya cleaning ama na kupika. Akifika huko anafanya cleaning, kupika na bado kuna mtoto mgonjwa anaambiwa lazima amchunge. Kuna mtoto labda ni mwendawazimu, unaambiwa uangalie huyu mwendawazimu asiharibu kitu na bado anafanya kazi ya nyumba. Huyu mtoto akiharibu kitu kwa hiyo nyumba, msichana ndiye atakatwa mshahara. Huyu mtoto akiumia, msichana ndiye anapigwa vita. Huyo mtoto mwendawazimu bahati mbaya akipanda kwa dirisha ajirushe, aanguke, avunjike, hata msichana Mkenya anaweza nyongwa. That's why unakuta wasichana wengi kichwa imeblock, wengine baka hata wanajiua. Kwa sababu kile amekutana nao Saudi Arabia si kile alikuwa amesaini akiwa Kenya. Leo mumeona nimeweka video ya msichana analia na uchungu kabisa. Kwa sababu kile amekutana nao Saudi Arabia si kile aliambiwa Kenya. Unaambiwa Kenya wewe unaenda kufanya kazi ya nyumba, usafi peke yake. Alafu unakuta unafanya usafi na kuna nyanya mzee mgonjwa hapo. Unapewa madawa, unapatiwa masaa ya kumdunga shindano. Wewe hata hujai dunga mtu shindano, hata hujui, unafundishwa. Na ukifanya makosa, lawama ni yako. Huyu mtu bahati mbaya kitu ikimuhapenia unaenda jela. Tunataka kujua wasichana wetu walitoka Kenya wakiwa nurse ama walitoka Kenya wakiwa housemaid. Kwa sababu hizi ni kazi mbili tofauti. Huwezi linda mtu mgonjwa na ufanye kazi ya nyumba na mshahara ni ile ile. Saa hizi kuna msichana ako kwa inbox yangu ananiambia ninahofia maisha yangu kwa sababu niko na mtoto mwendawazimu ndani ya nyumba. Natakikana nifanye kazi ya nyumba na bado nichunge huyu mwendawazimu. Na huyu mtoto mara ako hapa, mara ameharibu, mara amejiuma, mara amefanya nini. Na kitu yoyote ikifanyikia hata apatwe na alama kidogo, huyo msichana hana amani. Hana amani, atapigiwa kelele, atanyimwa chakula, atanyang'anywa simu, ataambiwa kwa nini hukuangalia huyu mtoto. Na akikaa na mtoto peke yake anaulizwa kwa nini hukuosha nyumba, kwa nini hukuosha vyombo, kwa nini hukuosha mham. Sasa tunataka serikali yetu iangalie ile kazi msichana amekuja kufanya Saudi Arabia, wacha ikuwe ni hiyo. Kama ni cleaning, wacha kazi ikuwe ni cleaning. Kama ni upishi, wacha ikuwe ni upishi. Na kama ni kulinda mtu mgonjwa, wacha kazi ikuwe ni kulinda mtu. Unaambiwa ukiwa Kenya, unaenda kulinda nyanya mzee mwenye ni mgonjwa, utoke Kenya ukiwa umejitayarisha kimawazo ya kwamba naenda kudeal na mtu mwenye ako kwa kitanda, ni mimi nitakuwa nampea dawa na masaa. Unaambiwe umeenda Gulf kulinda mtoto mwenye ni mwendawazimu. So wewe utakuwa ready, unajua unaenda kudeal na mtu mwenye kichwa haifanyi kazi. Lakini si ati umetoka Kenya wewe unajua umeenda kufanya usafi pengine na kupika, unakuta unafanya usafi na kupika na bado unachunga mwendawazimu. Hizo ni vitu zenye serikali yetu inastahili kuangalia. Serikali yetu inastahili kufollow up. Iangalie hawa wasichana wetu ni kazi gani wanafanya ndani ya hizi manyumba. Ni kazi zenye zimeenda kinyume na contract yao. Kama Lebanon wasichana wanalimishwa shamba. Ni wapi kwa contract imeandikwa ataenda shamba? So Mr. Alfred Mutua, angalia sana kile wasichana wetu wanafanya.